Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Bado swala la mwanachama mmoja wa chama cha siasa kutoka chama kimoja kwenda kingine linazidi kuripotiwa na vyombo mbalimbali Tanzania. Na safari hii tukio linaloripotiwa zaidi ni lile linalomuhusu aliyekuwa mbunge wa Kigoma Kusini kutoka mwaka 2010 hadi 2015 David Kafulila kujivua uanachama wa Chadema kwa sababu hana imani tena na upinzani katika kupambana na ufisadi. Utakumbuka Kafulila alijiunga na Chadema ilikuwa ni mwezi Disemba mwaka 2016 akitokea NCCR Mageuzi. Sasa ninaomba nikusomee barua ambayo imeandikwa na David Kafulila mwenyewe na kusainiwa ya kujivua uanachama wa Chadema. Moja, anasema tangu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli achaguliwe na kukabidhiwa jukumu la kuongoza nchi, vita ya miaka mingi dhidi ya ufisadi imechukua sura mpya. Watuhumiwa na wahusika wa rushwa kubwa ambao walikuwa hawaguswi huko nyuma tunashuhudia wakifikishwa mbele ya vyombo vya sheria. Kutokana na juhudi za kupambana na rushwa na ufisadi zinazoendelea nchini, matokeo ya tafiti za hivi karibuni zinazofanywa na mashirika huru ndani na nje ya nchi yanaonyesha kiwango cha rushwa nchini Tanzania kimeporomoka sana. Juhudi hizi zinapaswa kuungwa mkono na watu wote na vyama vyote vilivyojipambanua kupambana na ufisadi. Mbili, nikiwa moja ya wanasiasa vijana waliopata fursa na bahati ya kutumikia katika bunge la 10 nikiwakilisha jimbo la Kigoma Kusini, siku zote nimejipambanua na kujitoa mwanga kupambana na ufisadi kupitia jukwaa la bunge, vyama vya siasa na shughuli za kijamii kwa ujumla. Hata hivyo, katika siku za karibuni na hasa tangu harakati za uchaguzi za mwaka 2015, vyama vya upinzani nchini vinaonekana kupigwa ganzi na kupooza katika juhudi zake za kupambana na ufisadi. Ghafla ufisadi sio tena ajenda kuu ya vyama vya upinzani nchini. Kwa sababu hii, ni wazi kuwa upinzani sio tena jukwaa salama la kuendesha vita dhidi ya ufisadi. Tatu, kwa kuwa sina imani tena na upinzani kama jukwaa salama la kupambana na ufisadi, nimeamua kwa hiari yangu na utashi wangu kujivua uanachama wa Chadema kuanzia tarehe ya taarifa hii. Nitatangaza katika siku za hivi karibuni jukwaa jipya la harakati zangu dhidi ya ufisadi, na watakia safari njema waliobaki ndani ya Chadema kwa kila wanachokiamini. Kama unavyoona hapo, barua hii imeandikwa na David Kafulila mwenyewe na saini yake ndio hiyo hapo, leo Jumatano tarehe 22 ya mwezi Novemba 2017. Unaweza ukanipa maoni yako kuhusiana na maamuzi haya ya David Kafulila kwa kuingia kwenye kisanduku cha comment na kuacha maoni yako. Vile vile unaweza ukalike na kusubscribe Gilly Bonny Online TV kwa taarifa kama hizi na nyinginezo.